Wetu wa Gumzo Tareikh Yetu, karibu tena katika wasaa wako huu baada ya kipindi kirefu cha kuto kuwepo kwa sababu ya sababu hizi na zile, kwamba unajua kwamba wiki iliyopita tulianza kurusha kipindi chetu katika msimu huu wa tatu ambao ilikuwa ni halka ama silsila ya 13. Leo tunaingia katika silsila ya 14 kuizungumzia tarehe yetu, tarehe ya Oman na Afrika Mashariki, na hapa tunaye msimulizi wetu Sheikh Riadh Al Busaidi akiwa nchini Oman. Sheikh Riadh, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sheikh Muhammad, asante sana, tumefurahi tena tunaendelea, manake wasikilizaji wetu wengi walikuwa wakiniuliza mbona kimya, nikawaambia kama kulikuwa na dhurufu fulani fulani hatukuweza kuendelea, lakini alhamdulillah tunaendelea sasa.
Naam. Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh Riadh, leo tumesema kwamba tunarejea manake silsila mbili za mwisho 12 na 13, jaribu kuzungumzia kuhusu harakati za ukombozi au tuseme upinzani wa wananchi wa maeneo kadhaa, hasa hasa upande wa ardhi ambayo baadaye iliyotambuliwa kama Tanganyika dhidi ya utawala wa kikoloni wa Ujerumani. Na tumemaliza katika silsila ya 13 kumzungumzia Chifu Mkwawa na wenzake ambao walipambana katika kipindi hicho. Leo tunarudi tena katika utaratibu wetu wa kuzungumzia awamu kwa awamu za masultani waliotawala Zanzibar, na kama nakumbuka vizuri, leo ni zamu ya Sayyid Hamed bin Thuwayn, ama sivyo?
Ndivyo, sawa. Naam, naam.
Naam, bismillah. Tuanze kumzungumza mtu huyu.
Basi
Yeye ni nani?
inshallah. Basi tutaanza kwa wasifu wake, kwa yeye Said Hamed kwanza alizaliwa Maskati katika mwaka 1857. Yeye alikuwa ni mtoto wa saba wa Said Thuwayn. Huyu Said Thuwayn mtakumbuka alikuwa ni mtoto wa Said Said bin Sultan ambaye alitawala Oman, na wakati wake yeye ndo ukagawika ule ufalme, akaingilia Uingereza, ukagawika, Oman ikawa mbali na Zanzibar ikawa dola mbali tena. Kwa hivyo huyu Said Hamed bin Thuwayn ni mtoto wa saba wa huyu Said Thuwayn, na mama yake alikuwa ni Said Ghalia bin Salim, yani katika wenyewe kwa wenyewe, mtoto wa manake mama yake anakuwa ni kama anti yake vile vile. Said Hamed yeye alimuoa mtoto wa ami yake, yani Said Turki, na huyu Said Turki tutakumbuka baadaye kuwa yeye alitawala hapa Oman. Baadaye baada ya kufariki Said Thuwayn akatawala yeye na ukoo wake Said Turki ndio uliobakia mpaka hivi leo hapa Oman. Sasa yeye alimuoa mtoto wa Said Turki ambaye anaitwa Turkia. Na lakini haukudumu, ndoa yao haikudumu. Baada ya mwaka akalazimishwa amwache kwa sababu alituhumiwa kuwa anataka kumuua ami yake na vile vile tumkwewe babake mke wake, na akaotolewa katika nchi akapelekwa bara Hindi. Baadaye kutoka bara Hindi akaondoka akaja zake Unguja. Hiyo manake ndio ile nini hii tu kwa mukhtasari yaliyotokea, lakini nitarudi nyuma kidogo kuambia huyu Saida Turkia huyu mama alomuoa baadaye aliolewa na Said Harun ndugu yake, ambaye ndo akapata mtoto ni Said Khalifa, Khalifa bin Harun bin Thuwayn. Sasa hii ni taarikhi tu, baadaye tutapokuja kumzungumza Said Khalifa tutajua zaidi, lakini nimetaka kule kuunganisha nini hii. Yeye Said huyu nani Unguja alipofariki Said Ali bin Said, yeye ndo alikuwa Said Ali bin Said alikuwa ndo mtoto wa mwisho katika watoto wa Said Said bin Sultan. Baada yake yeye hakukuweko na watoto wanake Unguja. Maskati walikuweko, lakini Unguja alikuwa hakuna, yeye ndo alikuwa ni wa mwisho. Kwa hivyo na ambaye yeye nini, yeye ndio kwa hakika alihadaiwa na Waingereza, akatia mkataba, akaingia katika mkataba kufanya himaya awe chini ya Mwingereza. Na huo mkataba wenyewe taban tumekuja kujua baadaye kama tunavyozungumza kuwa ni katika mambo shuruti za huo mkataba ni kuwa hatotawala mfalme mwingine yoyote isipokuwa kwa ridhaa ya Mngereza. Kwa hivyo hapa tufahamu sasa katika hao nini, katika wanaotaka watu sijui niseme vipi, wanaotaka au waliokuwa ni karibu wa kuwa ni wafalme au watakuwa ni wafalme, walikuweko wajukuu watatu. Jukuu wa kwanza ni Said Khalid bin Barghash, na tunajua Said Barghash alitawala Unguja, kwa hivyo Khalid ni mtoto wake. Wa pili katika waliokuwa ndo wanazingatiwa alikuwa ni yeye huyu Said Hamed bin Thuwayn. Said Hamed bin Thuwayn kama nilivyosema kazaliwa Maskati na baba yake Said Thuwayn katawala Maskati, hakutawala Unguja. Na watatu ni Said Hamud bin Muhammad. Huyu Said Hamud bin Muhammad baba yake hakutawala la Maskati wala Unguja. Yeye alikuwa mtu wa dini sana, hakutaka kuingia katika mambo ya siasa au ya kutawala. Kwa hivyo hawa watatu ndio walikuwa ndio wanazingatiwa na serikali ya Kiingereza. Sasa serikali ya Kiingereza alipokwisha kufariki Said Ali bin Said au kabla hakufariki, wao walimuuliza, walitaka nasaha ya yule John Kirk. John Kirk mtakumbuka alikuwa balozi zama za Said Barghash. Wakataka nasaha yake kumuuliza nani atawale baada ya Said Ali bin Said akifariki. Yeye akawajibu kwa uwazi kabisa, manake bila kusema hivi wala hivi, akasema sisi tunayo huria ya kumchagua yoyote atakayetufaa sisi na maslaha yetu. Upanga wetu ni mrefu na sisi ndo wachaguzi na walinzi wa kiti cha ufalme. Maneno haya yalikuwa hahitaji tena kutafsiriwa vivitu vyovyote vingine. Ishasema kwa sisi ndo tuna nguvu na sisi ndo tutachagua tunataka sisi. Lakini kabla ya hapo vile vile yule balozi Gerald Portal alikuwa wa zamani vile vile na yeye alihusia yeye kabla hakuondoka kuwa Barghash bin Khalid asichaguliwe kabisa kwa sababu hatukubali yeye kuongozwa na Mngereza. Maneno haya yote mawili ya huyu Portal, Gerald Portal na John Kirk yamo katika mafaili ya Wizara ya Ukoloni huko Uingereza. Kwa hivyo mtu anataka kufuatilia atayaona haya yameandikwa na yamo katika rekodi zao wenyewe Waingereza.
Tunamchukua Said Hamed bin Thuwayn ambaye umeshamwelezea vizuri kabisa kwamba huyu ni mzaliwa wa Oman, kwamba huyu ni mtoto wa Said Thuwayn ambaye alitawala Oman wakati pale zilipogawanywa Oman na Zanzibar, zikawa na tawala tofauti, huku akawa Said Maji, huku akawa yeye yani kakake Said Thuwayn, na huyu mtoto wake wa saba. Halafu hii tunaiunganishaje na dhana ambayo huko nyuma tulikuwa imejengeka kwamba utawala wa Oman na Zanzibar zilikuwa tawala mbili tofauti. Watu wa watawala wa Oman na wa Zanzibar walikuwa watawala tofauti. Wakati tunamchukua Sayyidina Hamed bin Thuwayn, mtoto wa mtawala wa Oman, wakati wa Oman na Zanzibar zinatawanywa, paraganywa, anakuja kuwa sasa mtawala wa Zanzibar. Halafu bado tunazungumzia dhana kwamba tawala hizi mbili zilikuwa tawala mbili tofauti, kwamba tawala hizi mbili ziligawanywa. Hebu naomba tufafanulie hapo kidogo.
Kwa hakika ukitizama ni tawala Tofauti sio tofauti kwa nini hii tu, kwa eneo, kwa huyu hii dola mbali na hii dola mbali sasa, lakini watawala ni wale wale. Ukitizama maana hata ukitizama kama tulivyosema, Said Ali bin Said hakuzaliwa Unguja, kazaliwa Maskati, na hawa watoto wa Said Said walikuwa wako huku na kule. Waliozaliwa kule wamekuja huku Unguja, na waliokuwa Unguja wengine wamerejea Maskati. Kwa hivyo ile alaka ya familia ilikuwa ni ile ile, lakini vile vile tufahamu kuwa sisi hapa tunazungumza sasa hivi wakati wa kaingia mtu mwingine katika masala ya ufalme hapa, naye ni Mngereza, na yeye atafanya lolote lile kwa maslaha yake. Maanake ukitizama, ukitaka tutizame, kwa hakika umeuliza swala hilo, lakini mimi ningelitizama vingine kabisa. Ningesema kwa huyu Said Hamed bin Thuwayn katuhumiwa kuwa anataka kumuua ami yake, na ilhali kamuoa mtoto wake, akaachishwa, alafu akaondolewa katika nchi akapelekwa bara Hindi. Sasa vipi mtamchukua yeye mtaki kumtawalisha? Na ana jukumu au ana nini, jarima,
Ana hatia
hatia, ana hatia katika kaubeba, aiwa.
ya kupanga njama, Naam.
Sasa maana mimi ningeuliza hivyo radha kuliko kuuliza wa huyu wa Maskati na huyu wa Unguja au wa Zanzibar. Kwa hivyo
Alikuwa nadhani hili limejibika na huko nyuma ilivyotokezea kwamba kwa mfano Said Barghash naye pia alikuwa na tuhuma na njama kwa hakika ambayo ameifanya wazi ya kupambana na kaka yake Majid, naye pia wakamchukua wakampeleka jela yao ya Barahindi, maana ndio jela yao ya Barahindi.
lakini ya lakini
Naam,
hayo hiyo tofauti ni nyingine, kwa sababu ni ndugu, na usisahau kuwa Said Barghash alikuwa na baba yake alipokuwa anarudi.
ndio
Sasa hatuyajui yaliyojiri baina yeye na mwanawe, baba na mtoto.
waliozungumza. Naam,
Na vile vile Said Said alikuwa akijua kuwa mwanawe Majid alikuwa ni mchezaji na sio hakuwa na nguvu za kuweza kukamata ufalme kama alivyomuona Barghash. Kwa hivyo hatujui yaliyojiri baina yao na yaliyozungumzwa. Inaweza kuwa Barghash kaambiwa kitu na alipokuja ndio maana akashikilia yeye atawale, lakini wakati huo huo Mngereza alikuwa kishaanza kuenea Zanzibar na washamtia mkononi Majid kuwa wanaanza kumlea.
mshawishi.
Sasa ingekuwa vovote ile yalipotokea Thuwayn na Majid wakasema la, sisi lazima uwe falme moja. Thuwayn akasema la, mimi ndo mkubwa, mimi nitatawala. Na alipotaka kuja alioingilia nani? Mngereza. Kwa hivyo kuna mapa hapa yameingiliwa, haya mambo yameingiliwa na mtu mwingine kabisa baina ya katika hawa ndugu wenyewe kwa wenyewe.
Nitaongea swala nyingine hapo Sheikh Riadh kabla
Haya, naam,
hatujarudi tumeachia pale.
naam,
Kuna shutuma ambazo zinazungumzwa kwamba tangu hapo enzi na enzeli tayari utawala wa Oman chini hata ya Said Said mwenyewe, hata nyuma yake ilikuwa tayari usha compromise, tayari ushakuwa sehemu ya tawala ambazo zimeshajisabilia mikononi mwa Mwingereza.
naam,
Hii tena baadaye kwamba Said Said kaja zake Zanzibar kutawala na kunini na kadhalika, haya yalikuwa yanafanyika tayari, wenyewe walikuwa washaijua tayari, wameshajisabilia mikononi mwa Mwingereza kwamba wao wanashirikiana na Mwingereza kupanga hila na mbinu zote. Inazungumza hivi kwa sababu hii hasa yatokana na kwa mfano ndugu zetu wa mwambao wa Kenya wanavyozungumza namna ambavyo mwambao uliingia katika mikono ya utawala wa Said Said bin Sultan kwa makubaliano maalum ambayo mwenyewe aliyakhalifu kwa sababu ya mkono wa Mwingereza, kwa sababu tangu mwanzo na Mwingereza alikuwa ashapanga njama zao.
naam,
Je, hii ya Said Hamed bin Thuwayn kwa Said Majid tunavyozungumza huko nyuma na kuparaganywa, yote ni Pande moja la hadithi au ni hadithi ambayo hazikutani wala hazishikani?
Wallahi siwezi kusema hazishikani, lakini kama swali uliouliza, hizo shutuma ndio zilizokuweko kwa kabla ya hapo walikuwa washaanza kucompromise na Mngereza.
Naam.
Ukitizama utaona ni kweli si kweli, lakini kwa sababu lazima kama ninavyosema mara nyingi, tusitizame mambo yalivyo sasa, tutizame wakati ule mambo yalivyokuwa, kwa sababu tukumbuke Mngereza alikuwa kishaikamata bara Hindi na ndio kishakuwa mtawala wa bara Hindi na alikuwa na nguvu kubwa sana.
Naam.
Baba yake Said Said bin Sultan, Said Sultan bin Ahmed ambaye alikuwa ndio imam, lakini mwanawe Said Sultan alikuwa kesha tanabahi kuwa hapa kutakuwa na mambo yatapita, tutakuja kutawaliwa kama tulivyofanywa na Wareno. Akaona ule zile nguvu na alozikamata Mngereza nguvu, manake kwa sababu ya manuari na uwezo wa kupigana na kila kitu. Kwa hivyo alikuwa kishajua kuwa hapa kuna hatari, akaanza kufanya ndo mipango ya kuwa nini hii. Hata yeye mwenyewe mwanawe Said Said alipokuja katawala alifanya hayo hayo kujaribu kufanya mikataba ya biashara, sio mikataba
Ya
ya kuhamiwa na nini.
kugawana maeneo ya kutawala.
Aiwa. Kwa hivyo utaona Said Said alikuwa na jeshi au manuari nini navy kubwa sana vile vile, ambayo wao wenyewe Uingereza wakijua kama katika
Bahari ya Hindi.
bahari ya Hindi iliyokuwa hakuna mfalme mwingine yoyote aliyokuwa na manuari zenye nguvu na zaweza kupigana kama za Oman za Said Said bin Sultan. Kwa hivyo aliweka nguvu zake, lakini vile vile akajua kuwa ikitokea vita watakufa watu wengi na tutaharibikiwa mengi, maana raia wengi watauliwa na wakiogopa, kwa sababu bado watu wengi bado walikuwa wanazo zile fikra walozifanya Wareno, mambo waliyofanya Wareno.
Naam.
Kwa hivyo walikuwa wanachukua tahadhari, lakini huwezi kupasisha hukumu ukasema kuwa la, huyu kafanya hivi, kwa sababu sisi tunatoa hukumu sasa kwa mujibu wa fikra zetu za sasa. Za wakati ule mambo yalikuwa vingine, na kila mtu alikuwa lazima atizame wakati ule na nini maslaha yake, vipi yataendelea. Kwa hivyo siwezi kusema kuwa nini hii ni kweli au si kweli, lakini mie ningejitahadharisha sisi na wasikilizaji vile vile kuwa tusijitie katika mtego wa kufikiria kisasa, tujifikirie zama zile mambo yanapokuwa.
Tayib. Tayib. Turudi. Naam, jazakallahu khair. Asante.
Manake hata ukitizama wewe chochote kinachotokea hakijulikani mpaka baada ya mwezi,
Au miezi. Au miezi.
manake au miezi.
Naam.
Kwa hivyo sote tujitie katika nini hii wakati ule.
Duara la zama zile. Naam, asante. Haya. Sasa turudi sasa kwa Said Hamed bin Thuwayn. Naam.
Sasa nikumbushe nimefika wapi?
Tumefika, tulikuwa tunamzungumzia kwanza yeye nani, kazaliwa wapi, kakulia wapi, kafanya nini.
Aiwa,
Sasa tunakuja kwamba sasa anachukuliwa, tunataka kujua sasa kwa nini anafika Zanzibar kwa mtawala.
Sasa
Naam.
tumesema kwa nini nani wale waliokuwa wako katika kwenye mstari wa kumngojea atakuwa nani mfalme, wakamchagua yeye Said Hamed bin Thuwayn, lakini alikwenda balozi wa nani wa Kiingereza ambaye Rennell Rodd ambaye yeye akamwarifu Said Hamed bin Thuwayn kuwa serikali ya Kiingereza imeamua kumpa yeye ufalme kwa masharti, na masharti yenyewe ni haya yafuatayo.
Kwenye shajara.
Nitayasoma kwa sababu siwezi kuyakumbuka yote moja kwa moja. Ya kwanza, kwa aliamini kwa msahafu kuwa atakuwa mtiifu kwa mfalme wa Kiingereza. Sharti ya pili, akubali kupokea na kufuata uongozi wa balozi wa Kiingereza kuhusu kila kitu kinachohusika na kuendesha dola ya Zanzibar. Ya tatu, akubali kuwa matumizi yake hayatozidi rupia 120,000 kwa mwaka. Hapa pengine utakuja na swala kwa nini imekuhusu nini kwa yeye apewe nini, lakini hii ndio katika shuruti alizopewa. Akubali kupunguza hilo pato la ikiwa itahitajika hizo pesa tulizopewa za kumwendesha yeye ufalme wake rupia 120,000, akubali kupunguza itapohitajika kupunguzwa. Akubali na
Kwa hivyo si kwamba hizo rupia 120,000 kwamba tushafika ndio ukomo. Bado pana mlango uko wazi kwamba wakitaka Waingereza watasema tutakupa 60, tutakupa 30 mwaka huu na vitu kama hivyo.
sawa, bado haijaisha.
Yes.
Sasa hivi tutakuja kuja la tano, ndio hiyo ndio uliosema sasa hivi. Akubali kwa fedha au hilo pato la serikali ya dola Zanzibar litakuwa katika mikono ya maofisa wa Kiingereza na hao maofisa hawataondolewa bila ya mwafaka wa balozi wa Kiingereza. Sasa ushamtia pingu mtu kabisa hivyo, maanake kama yule wasema sio kwa umemtia kiwango na kuweza kwa mlango kuwa hakuguziwe, na hizo pesa zenyewe zilizopatikana zitaendeshwa na Mngereza, wazi kabisa. Sasa ya sita, akubali kuwa hatotoa nishani kumpa raia yoyote mwingine wa dola nyingine bila kuchukua fursa ya dola ya Mwingereza au bila ruhusa ya Mwingereza.
Bila ruhusa. Naam.
Hili jambo hili sikufahamu mimi kwa hakika kwa nini, lakini nijaribu kuuliza madiplomats kwa nini hii habari ya nishani imekuwa jambo kubwa, maanake mpaka hivi sasa kwa hakika leo ikiwa kwa mfano Oman itampa nishani mwananchi wa dola nyingine, lazima itoke mwafaka kwa dola ile kwa nani mwananchi wetu apewe wakubali wao. Mimi mpaka sasa hivi sikufahamu hii diplomatic context ya hii jambo hili kwa nini, siwezi kusema najua, sijui, lakini ni ambalo jambo mpaka hivi leo linatumika. Na vile vile utaona kwa hakika wengi Unguja, jamaa wengi waliopewa nishani ambao kama kwa mfano ni Wahindi, ilikuwa lazima itoke ruhusa kwa mfalme wa Kiingereza, kwa sababu wengi katika wao walikuwa bado ni raia wa Kiingereza. Kwa hivyo nakumbuka nini, baadhi ya jamaa waliokuwepo mpaka hivi sasa wajukuu zao wako Unguja. Babu yao alipewa nishani, akanyonyesha barua kutoka kwa mfalme wa Kiingereza kusema kuwa tumependekezekewa na tumekubali kuwa upokee nishani ya mfalme wa Unguja. Kwa hivyo jambo hili unatikisa kichwa, mimi nimetikisa mwili mzima Sheikh Mohamed. Mambo
Msiba ulianza mbali ya habibi.
naam sana.
Msiba wa nchi yetu ulianza mbali.
Naam sana.
Maanake unapoyazungumza haya ni kama kwamba kama tulivyosema kwamba tuzungumzie hali au kuangalia wakati wake.
Naam, naam.
Hasara ya Zanzibar kwamba wakati wake hukubadilika.
Naam, naam.
Twende mbele, twende mbele bwana.
Kwa hivyo Said Hamed akakubali ya masharti yote, akaapishwa, na ilikuwa tarehe 5 ya mwezi wa 3 March 1893. Baada ya kutawalishwa tu, manake baada ya kuapishwa na akatawalishwa, ndio akazikwa Said Ali bin Said. Jambo hilo nimetaka kulisema makusudi kwa sababu tutakuja baadaye wengine vile vile.
Maana yake msema kwamba baada ya kifo chake Said Said alikaa kidogo, mwili wake ulikaa kidogo kabla haujazikwa.
Au tuseme
Mambo yote yanatokea siku ile, siku ile na siku ya pili yake. Basi ange sijui kuna manake nini kitu gani kuwa lazima kabla hakuzikwa mfalme lazima aweko mwingine kisha yuko tayari. Na nitakumbusha watu hapa Oman alipofariki Sultan Qaboos hakuzikwa mpaka baada ya kutangazwa nani atakuwa mfalme.
Nadhani mantiki yake ya Sheikh Riadh ni kwamba nchi haiwezi kubakia kuwa hata saa moja ikiwa haina mtawala.
Aiwa.
Hivyo kiti cha mtawala lazima kijazwe
Dhabt. Na ndio hiyo ndio hasa. Na ukitizama Uingereza vile vile alipokufa wa Queen
mpaka mwanaye Charles.
pale pale siku ile ile akatangazwa Charles atakuwa ni mfalme. Kwa hivyo mambo hayo tumeshaona kwa manake kuna mantiki fulani ya iweko, na kama unavyosema Sheikh Mohamed, nakubaliana wewe sana kwa hawezi kuweko hakuna mfalme wakati wowote, lazima aweko mwingine.
Ndio
Kwa hivyo akatawalishwa, halafu ndo akazikwa Said bin Ali, Ali bin Said. Halafu katika ufalme wake sasa yeye Said Hamed bin Thuwayn ukishatawalishwa sasa katika mwezi wa 7, yani Julai, yeye katawalishwa mwezi wa 3
Machi, ndio Machi 93.
March. Sasa hivi tumeingia mwezi wa 7. Uingereza akamwambia aitoe miji ya Kismayu, Barawa, Marka, Mogadishu na Warshikh, hizi tano. Na tukumbuke zama za zamani kila mji ulikuwa na mfalme wake pale, maana kabla nini, zama za yule Periplus, Hippalus, alikuwa akasema kwa kila mji ulikuwa na mfalme wake. Kwa hivyo sio kwa tunazungumza hapa ni miji tu, lakini ni dola nzima hizo. Na sasa ilikuwa ni tano hizo kando zilizozitaja, Kismayu, Barwa, Marka, Mogadishu na Warshikh. Wakamwambia kwa zitoe wampe Mtaliana, kwa sababu jambo hilo lilikuwa limeshakubaliwa na Said Ali bin Said, lakini alifariki kabla ya kutia saini huo mkataba. Jambo hilo sina hakika nalo ni kweli si kweli, kwa sababu hayo ni maneno ya Uingereza na alokuwa alomwendea kumwambia ni balozi wa Kiingereza, kuzidi kumwambia kwa hii ni amri ya serikali ya Kiingereza. Tutakumbuka na wasikilizaji watakumbuka kwa zama za Said Khalifa bin Said, Italiana, balozi wa Kitaliana alimwendea Said Khalifa bin Said akamwambia kuwa wewe umemtukana, manake kumtukana kwa hukumjibu barua ya mfalme wetu, kwa hivyo tunataka uitoe Kismayu uipe kama ndio fidia ya kutokumjibu mfalme wetu barua yake.
Fidia ya kutovuka adabu, fidia ya kutovuka adabu, umemtovukia adabu mfalme wetu.
Na hapa aiwa hasa naam, Uingereza na Mjerumani maanake walipotaka kufanya manake kwa nguvu watakuja kumpiga Uingereza na Mjerumani wakaingilia kati, wakamngojea kwanza, zamu yako haikufika bado.
Fidia ya kumtovukia adabu ni hii, umpe nchi
Kwa hivyo ilikuwa mpango ulikuwa ushapangwa. Kwa hivyo hapa sasa tutaona tena kwa ingawa wakati ule Mtaliana alidai Kismayu tu, lakini sasa imekuwa Benadir nzima. Benadir ni ule nini ambayo Somalia sasa.
pwani nzima ya Somalia. Naam.
Aiwa. Kwa hivyo sasa tutaona ile ukoloni ushaanza kujihadhirisha, manake Mjerumani na Mngereza washajigawia sehemu zao. Sasa hivi wameshachukua hii, sasa hivi watampa na Mtaliana. Kwa hivyo huu ni mpango ulikuwa ushapangwa na tayari wakingojea ile kuwa sasa hivi Zanzibar, dola ya Zanzibar imo katika himaya ya Uingereza, tutafanya tunavyotaka, na hii ndio nini. Kwa hivyo ikabidi Said Hamed bin Thuwayn atie saini kuwa hizo nini Benadir nzima itapewa Mtaliana. Na kwa sababu kama nilivyosema kuwa walimwambia kuwa Said Ali bin Said alikuwa kisha kubali na mkataba ulikuwa tayari, lakini akafariki kabla yeye hakutia saini huo mkataba.
Naam. Twende mbele. Kwa hivyo Zanzibar ikazipoteza, ikaupoteza mwambao wa Somalia.
Sasa naam,
Zanzibar ikaupoteza mwambao wa Somalia mwaka 1893
well, sio Zanzibar waliopoteza, lakini walikandamizwa kuitoa.
Naam.
Maana lazima tukumbuke ilikwendaje hata nini ikapotea, kila kitu kilipotea kwa hakika, kwa sababu tena wakati ule ndio ukoloni ushaanza kuja, na utaona kuwa wao wazungu ndio waliokuja wakaanza kuigawa, wakagaiana wenyewe kwa wenyewe, na hatuingilia hapo kwa sababu tumeyazungumza sana katika halaka zilizopita. Sasa turudi nyuma kidogo kwenye nini mazungumzo yetu Said Hamed. Katika mwezi wa tano, yani Mei 1894, huu mwaka wa pili baada ya kutawala, nani huyu Mwingereza akaleta balozi mwingine sasa, ambayo maarufu sana baadaye ni huyu Arthur Hardinge. Arthur Hardinge umaarufu wake utakuja baadaye katika mazungumzo, utakuja katika mazungumzo ya Khalid bin Barghash. Mambo yakawa yanaendelea kama vile mipango yao inaendelea kwa sawa na kila, lakini baada ya mwaka tu kwa kuja huyu Said Hamed akaanza kukereketwa na vitimbi mbalimbali walivyokuwa wakifanya Waingereza. Akaanza kuwa na dhiki ya moyo na akaanza katika jambo aliloanza kulifanya ni kuenda kuanza kumtembelea balozi wa Kifaransa, kwenda kumlalamikia, na hili jambo ni taban ni dhidi ya mkataba au shuruti alizopewa na balozi wa Kifaransa akamtahadharisha, akamwambia unalofanya sivyo, nakuja kweli mie kwangu, njoo kama rafiki, lakini ujue kama wewe umekubaliana na Mngereza kuwa hutofanya jambo hili.
Naam.
Almuhimu alikuwa anajaribu kutafuta mtu wa kumtolea jasho lake, na ikafika hadi maki zile hamaki zake au hasira zake zikampelekea kuanza kumhoji Mngereza juu ya matumizi ya fedha za dola ya Zanzibar. Mambo haya yalianza katika mwaka mwezi wa 6 Juni 1895. Akaanza kumhoji Mngereza kuhusu, unazikumbuka zile pauni 200,000? Hizi pauni 2 alizozitoa Mjerumani kulipa dola ya Zanzibar kwa sababu ya kuwaruhusa kuitumia Dar es Salaam na Bagamoyo, Pangani kuwa bandari wanaweza kuzitumia.
Naam. Bandari. Ndio. Ndio.
Wakakubali kuilipa Unguja Zanzibar 200,000 pound. Zile 200,000 pounds akapewa Uingereza ailipe serikali ya Zanzibar, lakini Uingereza hakuipa nini. Utakumbuka tena tuliyazungumza haya kwa wakati ule katika I think ilikuwa msimu wa 10, katika huu halka hii ya tatu, msimu wa tatu ni silsila ya 10.
Silsila ya 10. Naam.
Mwingereza alizichukua zile pesa kulipa madeni, maanake ile kampuni yake ya British Imperial East African Company ilifilisika.
Ndio.
Badala yao kwenda wao katika parliamenti yao, bunge lao la Uingereza kutaka pesa, wakazichukua hizi wakasema tunazikopa ili kulipa madeni, na vile vile katika mipango yao ilikuwa ndio ichukue Kenya na Uganda ili waitie katika ukoloni wa Uingereza. Hii ni mipango alikuwa ishaifanya. Kwa hivyo hizi pesa Said Hamed bin Thuwayn akaanza kuwahoji zile pesa pauni 200,000, makenyewe mnanipa mia hizi 120,000, mnaambia basi na Pesa zetu mnazifanya nini? Na vile vile akaanza kuuliza kuwahoji Waingereza habari ya mwambao. Mtakumbuka tena tulizungumza kwa baada ya nini hii, Mwingereza akachukua mwambao wote ule akasema ataikodi kutoka kwa serikali ya Zanzibar, na watailipa serikali ya Zanzibar pauni 11,000 kila mwaka nini hii. Lakini akauliza ziko wapi hizi pesa, mbona sizioni? Unajua Mwingereza akamjibu nini? Akamwambia sisi zile pauni 200,000 tutalipa kila mwaka pauni 6,000 ni kama faida, yani interest, na zile 11 tunalipa, lakini kuna matumizi mengi kulipia eneo hili kwa kuiendesha. Hapa sitoingia mantiki yake kwa sababu haingii mantiki. Wewe umekodi pahala, halafu unataka kunipa mie pesa, zile pesa unilipe mimi kwa sababu ya kukodi pahala, unaambia hizi lazima nizichukue kwa sababu nina mtumishi mie lazima nimlipe asafishe, na huyu nifanye hivi. Hiyo ni gharama yako wewe. Wewe umekodi kwangu, nilipe pesa zangu, lakini sivyo walivyofanya. Na hii mambo haya ili pato la 200,000 na zile interest zote za miaka yote na hizo 11,000 na zote hizo zimekwenda alijojo, zimetoka
Hatari kubwa. Mpaka leo hazikulipwa. Mpaka leo hazikulipwa.
mpaka leo hazikulipwa wala pesa moja, na zimerushwa kama nilivyosema alijojo.
Wizi wakubwa.
Unajua alijojo ni kile kishada kile
Nayo kama kile kishada. Naam, kinapotea moja kwa moja.
tukicheza tukiamba kimekwenda alijojo hicho. Kwa hivyo
Na watu hawajamaa, maanake hawajamaa wana uovu wote.
kabisa
Fitna wanayo wao, wizi wanao wao, udhalimu wanao wao, uuaji wanao wao.
kabisa kila kitu, kila kitu. Halafu wanatuambia sisi ndo hati ndo wabaya,
Watufundishe maadili sisi.
hati watufundishe nini, hata wanatuambia sisi nini, wanaita nini sasa hii masala ya haki ya binadamu.
Value.
Haki ya binadamu nyie mnaijuaje? Nyie ndio mliokuja kuivunja haki ya binadamu. Hawa kina watu wote hawa kina Sultan Mkwawa na Isike na wengine wote, wao ndio wanaijua haki ya binadamu, ndio maana wamepigana, wanaipigania haki ya binadamu. Sio nyie mliokuja kuivunja, nyie ndio mlioleta udhalili, kuidhalili ile haki ya binadamu. Hawa ndio wanaojua haki ya binadamu. Sasa hivi wao wamegeuza chini juu, wanatuambia sisi tu hatuna haki, hamtufanye haki.
Ati wao ndio walimu wa maadili leo, walimu wa kutoa maadili kwa ulimwengu huu. Subhanallah, subhanallah. Twende mbele kwa imani.
Tazama basi, unaona ndio hayo sasa hivi yeye ndo akawa na nini katika jamaa mmoja, rafiki yangu kwa hakika Sheikh nani Yahya Sharji aliletea message mimi akaniambia kama zile pauni 200,000 walizolipa Mjerumani kwa pesa za sasa ni takriban milioni 285, milioni 285 kwa pesa za sasa. Badala ya 200,000 sasa hivi zimekuwa milioni 280, yani 285
Na hiyo ni bila interest, ni bila kujiasha 6,000 zile.
bila interest, nini tu, aiwa, hiyo ni 200,000 tu, kazibadilisha kwa pesa za kisasa zitakuwa kiasi gani?
Naam.
Milioni 285 pound za Kiingereza, na mbali interest mbali chochote.
Pound za Kiingereza.
Kwa hivyo katika ile mazungumzo kuna nini. Almuhimu, Waingereza katika kujaribu kumnyamazisha Hamed bin Thuwayn asizete sana mazungumzo ya pesa mnazifanya nini, wakamwongezea pauni 3,000 katika ile pesa wanazomlipa kila mwaka za matumizi yake, ili apate kunyamaza, apate kumnyamazisha, wapate kumnyamazisha, lakini donge lake bado liko. Ilisadifu wakati ule ule ilipotokea mambo hayo, Kuna mchafuko mkubwa upande wa kaskazini ya Mombasa. Mchafuko huu ulikuwa baina ya Waingereza na Sheikh Mbaruk bin Rashid al-Mazrui. Huyu Sheikh Mbaruk tuliwahi kumzungumza sisi katika halka zetu za msimu wa pili, silsila hii. Sikumbuki msilsila gani, lakini ilikuwa katika, tuliwahi kumzungumza yeye huyu Sheikh Mbaruk bin Rashid. Huyu Sheikh Rashid alikuwa akiupinga sana ufalme wa Zanzibar katika yale mambo mazungumzo niliyokuja nayo kabla, vile vile katika suala lako uliniuliza. Lakini mwanzoni wa mwaka 1880, wakati wa zama za Said Barghash bin Said, alijaribu kujitoa katika dola ya Zanzibar. Manake tunakumbuka kuwa Mazrui walitaka wao kujitoa, wakataka ufalme wao mwenyewe, lakini yakatokea nini, wafalme wa Zanzibar na tokea zama za Said Said Sultan wakawarejesha, ikawa kulikuwa na mawali wao na kila kitu. Lakini zama hapo alipokuja Said Barghash, huyu Sheikh Mbaruk akafanya fujo, akataka kujitoa. Said Barghash akapeleka jeshi la maaskari 700 kuihujumu ngome yake hapo Mwela. Mwela iko karibu na Vanga. Sheikh Mbaruk aliwahi yeye kukimbia, lakini baadaye akapatana na serikali ya Zanzibar wakati huo. Lakini mara hii mambo yashabadilika, kishaona kwa sasa hivi hakuna tena ufalme wa Zanzibar. Sasa hivi wanaendesha ni Waingereza. Akafanya fujo, lakini ile fujo ilikuwa kubwa sana mpaka mwisho Uingereza ilibidi alete jeshi kutoka bara Hindi kuja kumpiga. Hatuingilia hapo, lakini nitasema Said Hamed bin Thuwayn kafanya nini? Said Hamid akaichukua fursa hii ya fujo lililotokea kule kujijenga yeye na jeshi lake. Sasa ile pesa aliopewa akakusanya takriban watu 1000 kuwa ni maaskari wake, wakapewa na silaha vile vile. Ikawa sasa yeye ana maaskari 1000 pamoja na silaha ambayo kitu kilikuwa kinyume na
Makubaliano alioingia.
masharti aliyopewa manake.
Naam.
Lakini hawa askari watakuwa chini yake yeye mwenyewe, sio katika, sababu Uingereza alikuwa nalo yeye kosi lake vile vile, lakini sio katika dini. Sasa mara nyingi ilikuwa inatokea ugomvi na maaskari wake wakipigana na wale askari wa Kiingereza. Mingereza alipokuja kajua, alishtuka sana. Pale pale wakamwendea Said Hamid akamwambia, sasa wewe umehalifu shuruti za ni ufalme wako, kwa hivyo tunakutaka uliondoe jeshi hili kabisa. Ikiwa hutoliondoa, sisi tutaliondoa kwa nguvu. Mara mambo haya sasa hivi ishaingia katika mwaka ingia tena mwishoni mwa mwaka 1895. Yeye Said Hamid, unajua kama nilivyosema vile, alikuwa dhiki zishamjaa na nini, akaanza kuumwa, siha yake ikawa si nzuri, akawa na dhiki na alifariki mwezi tarehe 25 mwezi wa 8 August 1896. Lakini kabla hatukusema habari ya kifo chake, na kabla hakuondoka huyu balozi Hardinge alikwenda likizo. Kabla hakuondoka mwezi wa Juni mwaka ule ule 1896 alipeleka ripoti yake kuwa akifariki Said Hamed bin Thuwayn atawalishwe Said Humud bin Muhammad. Akapeleka ripoti hiyo. Na ripoti hizi taban kama nilivyosema, zipo katika rekodi zao za ofisi ya kikoloni ya Uingereza, na kama vile vile nilivyosema kabla ya hapo, John nani yule Rigby na Reynolds na wote walisema kuwa walinasihi sana serikali ya Kiingereza kuwa msije mkamfikiri au mkamtawalisha Said Khalid bin Barghash. Hii ilikuwa kwa wao wazi kabisa.
Halina mjadala. Khalid ni mada ambayo haijadiliki.
Aiwa, hakuna mjadala basi.
Khalid alikuwa mada ambayo haijadiliki mbele yao. Naam.
Kwa hivyo na yeye Said Hamid alipokuwa wakati wenyewe alipokuwa na taabani sana, alimpelekea salamu Said Khalid, alimpeleka mtumishi wake akamwambia, mwambie Khalid wa hali yangu mimi ni mbaya sana na sidhani kama nita na muda mrefu wa kuishi, kwa hivyo bora ujiweke tayari. Katika baadhi ya maandishi au maneno ya Uingereza, na utaona mahali kwingine vile vile imeandikwa, watu wameandika kuwa ati Said Khalid bin Barghash alimtilia sumu Said Hamed bin Thuwayn afariki. Haya jambo si la kweli, kwa sababu hakukuwa na dharura yoyote, na yeye Said Hamid alipokuwa anajua kwa dhiki alizokuwa akiziona na akajua kwa nini Uingereza hamtaki Khalid na nini, akampelekea mtumishi wake. Hii maarufu inajulikana, akampelekea mtumishi kumwambia kwa mama yake, mimi sina umri mrefu wa kuishi, kwa hivyo jiweke tayari. Na Mngereza alikuwa anajua kuwa sasa hivi Said Hamed bin Thuwayn taabani sana, na alikuwa kisha kuchukua hatua ya kuhakikisha kuwa hayatotokea mafujo lolote manake, na akamwambia, alikuwa na manuari mbili pale Zanzibar. Ilikuwa moja ni HMS Philomel na ilikuwa bandarini pale. Akamwambia nani captain kuwa awatayarishe askari wake baharia wake wawe tayari kwa lolote litatokea kabla ya hii kabla hakufa sana Said Hamid. Na nini huyu Basil Gough alikuwa balozi wakati ule, yeye na Lloyd Matthews walipopata habari kuwa Said Hamid kishafariki, mbio wakenda kasri wakaingia ndani wakafunga na milango, manake walikuwa wakataraji kuwa itatokea ghasia kama mtakumbuka nafikiri kama alipokufa Said Ali bin Said, Said Khalid alikwenda akataka kurudi, lakini hakujiprepare, akaenda yeye tu mwenyewe akasema mimi sasa ndo nitakafa amu yangu, mimi sasa hivi ndo ni mfalme. Huyu Lloyd Matthews akaamrisha maaskari wakamwambia mchukueni mrejesheni nyumbani. Kwa hivyo ilikuwa ishatokea jambo hilo. Kwa hivyo sasa wao wakawa wanajua kama itakuja kutokea, itatokea tena. Kwa hivyo wakajitayarisha na ndio wakamwambia yule captain ni. Lakini wakati ule ule vile vile wao walikuwa washapeleka salamu zije manuari nyingine kusaidia pale Unguja. Wao walipokwenda wakafunga milango, Said Khalid aliposhapata habari kuwa Hamed bin Thuwayn amefariki, akatoka yeye na wafuasi wake akaenda mpaka kule, wakaona milango imefungwa, wakaingia kwa madirishani. Unajua nyumba za kwetu madirisha ya chini ya vile vile hakukuwa na zile vyuma na nini, wamefungua, wameingia ndani, wakaingia ndani kule katika kasri, yeye na wafuasi wake, na pamoja aliungwa mkono. Unakumbuka wale maaskari wa Said Hamed bin Thuwayn walionini 800 wao walimuunga mkono.
Wale 1000. Naam.
Sasa hapo ndo wakajikusanya pale, ikawa jamhuri kubwa iko pale, na watu wakaanza kumiminika uwanjani pale kuja baada ya kusikia kwa mfalme kafariki, na kama hakujua kama Said Hamid Said Khalid ndo hata, lakini Waingereza walikuwa washajua kuwa nini hii pale kwa yatatokea mambo haya. Nishasema kwa maana alipofariki Said Ali bin Said, Said Khalid alifanya mambo haya, lakini ni na kama alivyosema Mwingereza alikuwa na manuari tayari, na akaagizia manuari tatu nyingine ziweko bandarini.
Ndio. Alikuwa
Zilikuweko bandarini zishafika, ilikuweko hiyo Philomel, Thrush na Sparrow. Hizi manuari tatu zilikuweko bandarini tayari. Na Waingereza wakaanza kuteremsha vikosi vyao kuweka tayari ikiwa itatokea nini, lakini kwa sababu jamhuri kubwa sana iko pale, hawakwenda yeye kuwapiga pale, walingojea pale na wakawa wanangojea manuari mbili nyingine zije, na moja katika hizo ni kubwa kubwa ambayo inaitwa St George, HMS St George, ambayo ilikuwa baadaye katika ilipofika pale, hiyo ndio ilikuwa ni kama wazungu wote waliokuwa Unguja, hasa wanawake, wakaambiwa ondokeni, kutatokea ghasia, nendeni katika HMS George mkakae kule ili wapate himaya kule. Na kwa hakika hii St George ndio iliyopiga mizinga, kwa sababu ilikuwa na mizinga mikubwa, ile ndio iliyopiga zaidi katika ipiga Unguja ikaporomoka.
Nilikuwa ni kitu kimoja kabla ya Sheikh Riadh, kwa sababu nahofia kwamba tutaingia katika silsila yetu ijayo, kwa sababu nitaka huyu Khalid huyu tumpatie wakati wake peke yake, tusimuunganishe moja kwa moja na maana bila shaka anaunganika, hawezi kuunganika, lakini vile alivyo zile yale masaa 72 aliokaa madarakani au alo nini mpaka kaondoka, nilitaka tueleze peke yake.
Naam. Naam. Hayo inshallah tutaeleza, lakini hayo mimi tutaeleza wakati wake yeye, lakini ilikwendaje mpaka ikafika hivyo ndo nataka kueleza yale matengenezo na ubeberu waliofanya Waingereza mpaka wakati ule, kwa sababu sasa hivi tunasema kuwa Said Hamid kishafariki na yalotokea ni kama hivyo.
Asante, endelea, endelea. Naam. Naam. Naam.
Said Khalid kenda akajiingiza ndani, watu wake wamefuata, wamekwenda pale, lakini Mngereza yuko bado na kishaanza kuleta manuari zake, na manuari zikawekwa manuari tano za Kiingereza pale na zimeteremsha nanga mbele ya nini hii, zote zinaelekea upande wa makasri ya mjini pale. Kwa hivyo hii, kwa sababu hii ndio iliyotokea ile mwisho wa huyu Said Hamid bin Thuwayn. Said Khalid tutakuja tutaeleza yaliyotokea baadaye ilitokea nini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi nazungumza hapa vile kuonyesha ile yaliyotokea baada ya kifo cha Said Hamid bin Thuwayn.
Mwisho.
Kwa hivyo hapa tutaona kwa manake baada wao Waingereza baada ya kujitayarisha vile na nini, wakampelekea salamu Khalid kumwambia ondoka au tutakuhujumu.
Naam.
Yani Said Khalid akaambia mimi na haki ya kumfanya. Wakamwambia sisi hatutaki kuzungumza jambo lolote sasa hivi, tunataka uteremshe bendera na hivi, manake wakampa manake maneno makali kutaka nini hii. Yeye Said Khalid akampelekea balozi wa Kiingereza Basil Cove, akamwambia kumuuliza nani atatawala. Alipeleka mjumbe balozi akamwambia yule mjumbe, akamjibu akamwambia kuwa sisi hatuko tayari kuzungumza jambo hilo mpaka utoke wewe katika kasri na nini, utoke katika kasri na tutakuja uje huku kwetu, maanake ende nini walikuwa jumba la linaitwa nini nimeshasahau, Forodhani pale, jumba la Forodha ndio walikuwa yeye huyu Basil Cove pamoja na Lord Matthews. Akamwambia mwambie aje yeye hapa tuzungumze. Alipopata majibu hayo, nani Khalid akajua kama hakuna mazungumzo sasa. Akaamrisha akasema Said Hamid azikwe, kiasi ya kuzikwa tu akaamrisha ipigwe mizinga 21 na ipandishwe bendera. Ndio yale tuliyosema.
Kwa hivyo Said Hamed bin Thuwayn kazikwa chini ya amri ya Khalid.
Ehe, lakini kwa sababu Asingeweza kuwekwa sana.
Nitakujua hilo. Muhimu sana hilo, muhimu sana hilo.
Siku ile aliofariki akazikwa jioni Khalid bin Barghash. Baada ya kuzikwa tu akapiga mizinga na akapandisha bendera kuonyesha kwa sasa hivi mimi ndo mfalme.
Bendera juu. Sasa
Kwa hivyo hapa ndio ikawa ile zile siku tatu alizotawala, lakini alikuwa ndo bado mazungumzo baina yeye na Uingereza. Uingereza wanataka lazima atoke na nini, walikuwa wakingojea, maana imefika ile manuari ya St George ilifika siku ile asubuhi, siku ile kabla ya siku ya pili yake, yani siku ile mwezi 26 ilifika mwezi 27 asubuhi, wakampelekea salamu kumwambia ikiwa saa 3 kutoka basi sisi tutahujumu. Na wao Waingereza wakawajulisha mabalozi wote waliokuwa pale Zanzibar, waliokuwa Unguja, kuwa sisi tutampa ultimatum, tutampa Khalid ultimatum, na akiwa hakufuata basi sisi tutachukua hatua za kumwondoa. Hili jambo wamelifanya, na kama nilivyosema, wakaambia mabalozi wote watu wao walikuwa kama mfano kwa wake zao na wanawake wengine walikuwepo, wende zao wakakae, wende watawekwa katika St George. Hii ndio ilikuwa nini hapo saa 1 asubuhi ya mwezi 27 mwezi wa 8 August 1896, Admiral Rawson, huyu ndio alikuwa ndo Admiral wa
ni 96, 95,
96.
96. Naam. Naam.
96.
Ndio.
Alipelekea mjumbe Said Khalid kumwambia kuwa ondoka na nenda zako Forodhani. Hii asubuhi ya mwezi 27, ondoke ende zake, atoke ende nini au watamhujumu. Badala yake yeye Said Khalid akampeleka mjumbe kwa nani huyu balozi pamoja na nani, akamwambia kuwa madai yake ya utawala ni ya haki, kwa hivyo hatotoka yeye. Basi balozi yule akampelekea majibu kuwa wakati wa mabishano ishamalizika na bora ateremshe bendera na atoke katika kasri kabla ya saa 3. Ilipokuwa haikutokea hivyo, Mngereza akaripua, kama tunavyojua, akaipiga Beit al-Hukum na Beit Sahel, na waliokuwepo pale nje wote, watu wengi sana walifariki, waliuliwa, waliuawa kwa sababu walitumia mizinga pamoja na kuna zile kama mashinga zinaitwa Maxims, sijui ni gani, lakini hizi ni aina ya mashinga wakawa wamezitumia waua wale watu pale. Hujuma hii ilichukua muda dakika 37. Wanaohesabika waliokuwa mujibu wa Waingereza walikutoa watu 500 wamekufa, wameuawa pale uwanjani. Sasa kuna waliokuwa ndani ya majumba vile vile. Unajua Beit Sahel walikuwa kwa ni maaila nyingi pale za watoto wao, wake zao, nini, walikuwa katika Beit Sahel na Beit Hukum vile vile kwa watu. Sasa hawakuhesabiwa wote waliokufa hasa wangapi. Kwa hivyo tunajua ni zaidi ya watu 500 waliokuwepo pale uwanjani wamekufa, lakini na zaidi ikawa imepigwa zile mbili, nyumba mbili, Beit Hukum na Beit Sahel, zikawa zimeporomoka kabisa. Beit al-Ajaib ikawa imeathirika upande mmoja, ule upande ambao umekusana au karibu na Beit Sahel, Beit Hukum, na ule mnara vile vile ukaathirika vile vile. Haya, hili ndio jambo la mashambulio yaliyotokea na hujuma iliyotokea. Hasa Waingereza wao wanaita katika mabuku yote na sote tunajua na wameandika kuwa hii ni the shortest war, yani vita vya vifupi sana. Hivi si vita, na mimi katika buku nililoandika Pictorial History nimeandika kuwa hivi havikuwa ni vita. Vita ni watu wawili wanapigana. Hii ni hujuma ya dola ambayo ina haki yake. Waingereza wametaka kuleta mabadiliko kwa nguvu ya utawala na kumweka mtu anamtaka wao. Kwa hivyo Ilikuwa si hujuma ya vita, ni hujuma ya kudhalilishwa
Ilikuwa ni hujuma dhidi ya Zanzibar.
na
Siku hizi wana msemo wanatumia hao watu wa magharibi, wanaita regime change. Wanapokuwa hawamtaki kiongozi wa taifa, wanaweza aidha wanaweza, wamefanya Iraq, wamefanya Libya, wamefanya Syria, kila pahala wafanya Afghanistan.
regime change kabisa, na ndio waliofanya nchi nyingi kila pahali, kila pahali. Wewe tazama kote kote wamejaribu.
Naam.
South America wameifanya ndivyo walivyotaka, Asia wamejaribu sana.
Naam, kabisa. Naam. Naam.
Kwa hivyo mambo haya yaliyotokea na nini. Nitasema jambo moja tu ambalo la kukumbukwa Said Hamed bin Thuwayn ni kuwa katika mwaka ule wa 1896 yeye aliamrisha zifanywe stamp, hizi postage stamps zifanywe za dola ya Zanzibar, kwa sababu mpaka hapo zilikuwa zinatumika stempu za Uingereza ambazo za India, Government of India inakuwa imekuwa stempu Zanzibar, au Mfaransa alikuwa akitumia stempu zake Unguja, vile vile zikiandikwa Zanzibar. Kwa hivyo pesa zile zilikuwa zinakwenda kwao. Yeye akasema fanya stempu zetu, na bahati mbaya yeye akafariki kabla hakuziona stempu ziko tayari, zikawa wakati wa mfalme Said Mahmud bin Muhammad zikawa zinatumika stempu za Said Hamed bin Thuwayn, kwa sababu zilikuwa ndio zishakuwa chapa na zishaletwa na tayari kutumika. Kwa hivyo Unguja ikawa inazo stempu zake wenyewe za dola ya Zanzibar 1896.
Haya, shukran Alhabib. Kwa hivyo naam.
Kabla tuenda, nitaka kusema kitu kimoja vile vile, maanake katika hii mazungumzo yetu mimi napenda kuongeza zaidi, kwa sababu kuonyesha watu mambo waliokuwa wakiyafanya hawa nini.
Naam.
Kuna balozi mmoja Major Pearson, FB Pearson, ambaye yeye alikuwa baadaye katika zama nafikiri za Said Khalifa bin Harun, yeye ndio balozi siku zile. Yeye akaandika buku vile vile la habari ya Zanzibar na katika hilo buku akaandika kuwa ilipofika saa 3 asubuhi tarehe 27 Agosti 1896 Waarabu na Waswahili walitiwa adabu ya maisha yao hawatosahau. Huyu balozi anaandika jambo hilo katika buku lake kututukana, manake ni hii hatutosahau. Na mwingine vile vile aliandika, nimesahau, katika vile vile katika maandishi yao aliandika maneno hayo ya ufidhuli kutoa katika nini hii. Kwa hivyo haya mambo yote sisi ya kuyafahamu na tukumbuke hawa watu wamefanya nini. Kwa hivyo tusikae tukajikata wenyewe kwa wenyewe, wewe hivi wewe hivi. Yaliyotokea yametokea makubwa sana, na ilianza zama hizo kutudhalilisha sisi na kutugawanyisha sisi, kutugawa tupigane wenyewe kwa wenyewe, tusifahamiane. Na katika halka iliyopita tumeona vipi Mjerumani aliweza kugawa makabila yale ili kuwavunja wenyewe kwa wenyewe, wasipatane, Wahehe wenyewe wakaona wanachongea wenyewe, sio. Kwa hivyo haya mambo yametokea sana, na hizi hitilafu nyingi sana zimeundwa na wanaotutawala.
Naam. Naam, hakika, hakika.
Hivyo
Naam. Kama nilivyokuambia pale mwanzo mlipodokeza kwamba hasara moja kubwa ya Zanzibar ni kwamba zama na zama na zamu hubadilika, tarehe hubadilika, lakini kuna kitu kwa Zanzibar ambacho hakijawahi kubadilika mpaka sasa. Hiyo ndo hasara ambayo inaikumba Zanzibar.
kabisa.
Ulipozungumzia kuhusu masharti ambayo kapewa Hamed bin Thuwayn, ulipozungumzia huko nyuma aliopewa Ali bin Said, utapozungumzia huko mbele yatakayofanywa na wengine pia, wakiwa manake hashaku maneno ndo matusi, Waliwekwa nafasi ya kwamba wao ni vibaraka tu,
Kabisa.
si watawala, wao ni vibaraka tu wa Mwingereza. Vibaraka maana yake mtawala ambaye Mwingereza hamtaki, lakini anamwacha kwa sababu anaamini kwamba akibakia kwangu mimi ni afadhali zaidi kuliko kama hayupo. La hawla wala quwwata illa billah.
Naam.
Ubaraka.
Kweli, na ndio ilivyokuwa.
Naam, naam.
Kwa hivyo hapa tutakoma kwenye kisa cha Said Hamed bin Thuwayn, na inshallah halka itakuja tutazungumza Khalid bin Barghash, sababu kama ulivyosema, kama wewe ulivyosema, tusiingilie sasa hivi, itakuja halka yake peke yake.
Alhabibi, naam. Na bila shaka. Naam. Naam. Ningependa naam.
Na huyu Khalid bin Barghash tuliwahi kumzungumza, lakini tutazungumza zaidi kwa sababu kuna mengi ambayo hatukuyataja katika ile msimu wa mwanzo tulipomzungumza Barghash, Khalid bin Barghash, lakini tutazungumza mengine yaliokuwa hatukuyataja siku zile, tutaeleza sasa inshallah.
Ningependa sana. Ndio, ndio. Naam. Naam, naam. Naam, jazakallahu khair habib. Basi nakushukuru sana sana kabisa. Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya na uzima, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakutana tena hapa wiki ijayo kwa ajili ya kuendeleza silsila zetu hizi za tarehe yetu ya Afrika Mashariki na Oman, kuangalia yaliyojiri, na kama ambavyo unaonesha hapa kila wakati kwamba tunapaswa kuziangalia tarehe kwa pande zake ilivyo, kwa zama zake ilivyokuwa, kwa sababu ni maana ina tarehe, lakini pia kwa sababu tarehe ina sifa ya kuwa ni funzo, au tuseme ina sifa kwamba mwanadamu ambaye anajua alikotoka anaweza kupajua alipo, anajua pia anapokwenda.
Amin.
Inakuwa inasaidia wakati mwingine, ingawa pia nasema nyewe na historia kwamba somo pekee la historia kwamba hatujifunzi kwa somo hilo, ndio somo kubwa ndani yake, kwamba tunajifunza kwamba hatujifunzi, maanake yale kwa yale yanarejea kila baada ya wakati, lakini bora kuyajua kwamba naam, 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 ya subhanallah.
Kweli. Kweli. Naam. Naam, yanarejea yale kwa yale. Naam. Na ndio udhaifu wetu binadamu.
Naam, basi nakushukuru sana kwa yale. Naam, naam,
Udhaifu wetu binadamu. Naam.
ni kweli.
Ala asante sana Sheikh Muhammad, na nyie nakuombeni wewe na wasikilizaji wote, Mwenyezi Mungu akupeni afya, kuhifadhini, na inshallah tutaonana tupate kunufaika sote inshallah katika maelezo yetu haya ya historia, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tuyafahamu vile vile.
Amin Allahumma.
Inshallah.
Amin.
Asante sana, jazakallah.
Amin. Lakini katika dua ambayo tunaomba, tunaambiwa tuombe mara nyingi ni kwamba Mwenyezi Mungu tunajilinda kwako na kuwa na elimu ambayo haina manufaa, elimu ambayo haitufaidishi sisi wala haifaidishi wengine. Kwa hivyo ni bora kwamba unatufundisha haya, lakini na dua pia kwamba tuyafahamu na tuyazingatie, yawe na manufaa kwetu.
Tuzingatie na kweli.
Naam, naam.
Naam kabisa.
Naam. Asante Sheria. Jazakallahu khair.
Asante sana.
Naam, basi nawe mtazamaji wetu tunakualika tena katika kipindi kijacho, wakati tunakuwa kipindi cha leo, kwamba usiache kuwa nasi hapa katika vipindi vijavyo inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda. Tutaendelea kufafanua na kuchambua tarehe yetu, kwa sababu ndani yake tunapata mafunzo ya kuweza kujifunza, na pengine kama kuna chembe ambacho tunaweza kuichukua basi ikawa na faida kwetu sote na kwa ajili ya mataifa yetu. Naitwa Mohamed Ghassani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.